Niko na Godi Yanga.
Kiboko ya madunduka.
Unasema?
Kiboko ya madunduka.
Basi niko na Godi Yanga hapa, tunapiga story mbili tatu, na hii yote kuelekea kwenye mchezo wao wa siku ya tarehe 8 dhidi ya Namungo. E bwana, kwanza mipango iko sawa sawa?
Mipango iko sawa sawa. Sisi kama mashabiki tumejiandaa kwenda kuisupport timu yetu. Yaani hapo Namungo hapo wajiandae. Oh, wakazi wa Lindi, sijui Mtwara, Kilwa, si wapi, hiyo yote kusini kusini hiyo. Yaani anajijua yeye ni mwana Yanga kindakindaki. Yanga haiwezi kucheza bila mashabiki. Yaani kama shida ni tiketi, sijui kwamba viingilio watafaidika Namungo, waache wakafaidike navyo. Lakini sisi tuende tukafaidike na wachezaji wetu kuona mashabiki wako wengi kwa ajili ya kuwapa support ya ushindi. Kwa hiyo sisi tupo na tunazitaka alama tatu. Sasa tunaona kuna watu wana hang hang pale juu pale. Yaani mtu anakuja anajikalia tu kwa sababu kapewa mechi za utangulizi 4-5 atangulie mbele kucheza. Basi akitangulia na yeye anajiona kama anatawala ligi nzima. Kwa hiyo tunataka twende tumtoe mtu pale, tuchukue alama zetu tatu.
Bwana, unajiita kiboko ya madunduka na upo town hapa. Una habari kwamba barabara ya kusini haipitiki?
Sasa kusini hakupitiki kama una muamala. Ila kusini kama una muamala kunapitika vizuri. Kusini kuna njia nyingi. Kuna njia ya kutokea Amini Masasi, unapita unachomoka unaondoka hiyo. Yaani pale ambako wewe umeona watu wamekwama, wewe pale unapacha unapita njia nyingine. Lakini kuna mwewe. Sasa mwewe tena apitiki. Yaani mwewe kama apitiki chini, mwewe si anapita juu tu. Wewe unakwea pipa unapiga na mwewe, tunakutana kusini. Shughuli inakuwa nyepesi tu. Tunaona timu ya Yanga yenyewe Young Africans. Mpaka sasa tunavyoongea mimi na wewe si wako mjini bwana. Au nyinyi mshaona safari Yanga wameshaingia? Yanga itaondoka na itafika pale na itacheza mechi. Yaani atakayeshindwa kufika pale labda watu wao wale marefali sijui nani wakishindwa kuwalipia nauli za mwewe watapita chini ndio wanakutana na bahari. Sasa watukwamishe wao, lakini sisi mimi naamini kwa Young Africans mashabiki sijui wachezaji, hilo swala dogo sana kuingia kusini. Tunapana mwewe tunatua tu.
Bwana, mchezo wenu na Azam tarehe 17 mwezi huu. Lakini kabla ya kuendea huo mchezo kuna vuguvugu hapa kama lile la Feisal lile limezuka pale Chamazi pale. Prince Dube bwana ametoa barua ya kuomba kuondoka, lakini wenyewe wanadai kwamba wanatakiwa apeleke milioni 700. Kwanza hichi kitu umeshakipata, yani hii story umeshaipata au ndio kwanza unaisikia kwangu?
Story mimi hii nimeipata. Ambacho nimesikitika ni kumuona tajiri kama Yusufu Bakhresa anaswaumu. Yaani hivi kweli Yusufu ni wa kwanza kulilia dola 300,000 kwa Prince Mpumelelo Dube? Alafu mbona hii issue mimi sioni ikifungamana na klabu yangu kwa sababu huo mchezo uko mbali. Young Africans hapa katikati tuna michezo kama miwili hivi. Tunapiga na Namungo, tukitoka na Namungo tunakuja kupiga kama sikosei na Ihefu. Alafu tuna shughuli kubwa ya kwenda kuiangalia Yanga ya inapangwa na nane robo finali. Si umeelewa eh? Yani lazima mpaka tarehe 13 tunataka tuende tukaangalia tunacheza na nane robo finali, mechi ambayo itaweza kachezwa kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 30. Sasa kufungamana na Yanga kuhusiana na ule mchezo wa dabi wala ufungamani na Azam FC, wana bahati mbaya na sisi. Kama mnafuatilia mnaona namna ambavyo mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara tunavyokutana nao head to head, wanakula chuma kila kukicha, yani kuanzia kwenye ligi sijui ngao ya jamii wamekula chuma na wakiwa hawana hata matatizo. Kwa swala la ule mchezo ule unajitegemea na kule kuna alama zetu tatu za kujitegemea, ila hili swala lao wao na mtoto wao, manake hii ni kesi ya wao na wao, wao na mtoto wao. Sasa kilichonisikitisha yani, Dube umemtoa kule kwa Mugabe, umemleta nchini, unakaa naye miaka 4 kakufanyia kazi, anataka kuondoka ajisikii furaha, kwa sababu ajisikii furaha kama ambavyo sisi kwetu Fei naye alikuwa ajisikii furaha ujue. Na nimesikia mama yake na Prince Dube, nilivyosikia sikia by saa ngapi, kesho saa 12 jioni atakuwa na mkutano naye na waandishi wa habari, mama yake Mpumelelo Dube.
Hapa da au kwao Zimbabwe?
Atakuwepo na mkutano wa waandishi wa habari hapa hapa Dar es Salaam, sijui Serena Hotel, sijui wapi, mama yake Mpumelelo.
Hasa mimi Dube si mwanangu. Na Dube kasema hajisikii furaha. Dube kuna timu anataka kwenda. Yaani anataka kwenda. Na hiyo timu nimesikia kati ya hizi ninazokutajia. Inaweza ikawa ASEC Mimosas. Wale manjano wananiliu.
Ndio wa Ivory Coast.
Wa Ivory Coast. Inaweza ikawa Borussia Dortmund.
Hii ya Ujerumani.
Borussia Dortmund ya Ujerumani, wale manjano wa Ujerumani. Alafu kuna timu moja inaitwa Norwich City. Hiyo iko
ya Uingereza.
Sasa hapo Dube anaweza akaenda katika hizo timu, yani mojawapo.
Sasa mbona hizi timu zote mbona zimekuwa za manjano tupu?
Sasa ndio timu ambazo anapenda kufurahia, yani hizo ndio zinaweza kama mojawapo akaenda huko katika hizo timu tatu. Sasa wale mabwana kina, yani mimi nimemwangalia jana Zaka za kazi mpaka namuonea huruma, yani anavyoitoa taarifa kwa uchungu. Wewe mtu ajisikie ana furaha, achana naye. Sisi hatubembelezi mchezaji Young Africa hapa, sisi tushatimu wachezaji kibao hapa mjengoni, sisi tushatimu kikosi kizima hapa. Watu wametamia usho nenda. Hii Yanga unaiona last season tu. Kaleta Miausho Fei kaondoka, kasema ana furaha huyo. Kasema ana furaha yani Kilitombo Bangala kaondoka. Kasema ana furaha Juma Shabani Soda Bemba kaondoka. Na ninakwambia mimi Bangala kaenda Azam, Fei kaenda Azam na Juma Shabani huyo huyo kafanya mazoezi Azam, mechi za kirafiki anacheza Azam akawana timu. Sio, umenielewa? Una furaha, sisi Yanga tunakwambia nenda kafanye shughuli zako nyingine unazoamua sasa wewe. Kama una furaha ukiamua kwenda kucheza mpira haya, ukiamua kutokucheza mpira ukauza matikiti poa tu. Soda Bemba kwani ana timu mpaka sasa hivi Juma Shabani? Lakini sikasema ana furaha hapa, kaacha kucheza mpira kaenda kukaa mtaani, mwenyewe anauza sio vocha sio nini, anajua mwenyewe Juma Shabani. Yule mwingine Fiston Mayele kasema ana furaha kaondoka Yanga Afrika.
Na mmemtumia na majini.
Wala tujamtumia mtu jini sisi. Una furaha nenda katafute furaha sehemu nyingine. Iki kushinda unaweza ukarudi nyumbani. Na hakuna mchezaji ambaye anakatazwa kurudi. Kama anaona nafasi yake ipo, ana uwezo wa kuja kuipigania namba, anarudi tu, anakuja kuongea na viongozi wetu. Shughuli zinaendelea. Wala hatujawahi kumchukia. Bernard kaondoka ana furaha na akaenda kadengeneka, lakini akarudi. Saa hizi Bernard ana timu nyingine, lakini unamuona yuko nchini hapa. Saa nyingine kwenye mechi zetu tuko naye pamoja, yeye anaenda kufurahi na wenzie. Young Africa ni club above all, yani ni zaidi ya maisha, ni zaidi ya kucheza mpira. Yani sio dakika 90 tu kwamba wewe tumekuajiri basi. Kuna maisha mengine kina Mrisho Ngassa tunaishi nao, sijui kina Yusuf Asumani, sijui kina nani nani nani, wachezaji wengi walioitumikia Yanga.
Sasa Godi, ili swala la Prince Dube mbona kama mashabiki wa Yanga ndio mmelibeba ili kichwa kichwa?
Kivipi? Yani saa kama mtu anaomba mchango milioni 700, mimi kama nina 2000 nashindwaje kumchangia Dube? Yani mimi nina 2000 nashindwaje kumchangia Dube?
Yaani wewe una 2000 alafu mwenzao anaomba milioni 700.
700, yani sasa kwa Yanga tulivyo wengi, yani hizo 2000 mbili, yani unapata mbona? Yani akiamua tu Dube akisema bwana wananchi fanyeni mipango basi mnichangie tu mimi niondoke zangu hata Tanzania niende nikacheze mpira sehemu nyingine. Sisi tunamchangia aondoke. Hii ni klabu ya watu. Si umenielewa? Sisi tushasaidia wengi. Usione Yanga ilipo hapa, Yanga ishasaidia watu kwenye uhuru wa mataifa yao, ukiacha kusaidia uhuru wa Tanzania. Umenielewa? Tushasaidia mataifa mengine kwenye uhuru wa nchi zao. Na ndio maana Yanga haiwezi kuwa na mashabiki Tanzania peke yake. Yanga ina wanachama na mashabiki Kongo, Yanga ina wanachama na mashabiki Zimbabwe, Yanga ina wanachama na mashabiki Marekani. Si umenielewa? Alafu uzuri wa Yanga tafsiri yake ni sahihi sana. Yaani hii ni Young Africans, ni vijana wa Afrika. Kwa hiyo sisi vijana wa Afrika kuwasaidia, kuwa support katika mambo yetu ni kitu cha kawaida tu. Au uelewi? Si imeandikwa kabisa Young Africans. Yaani ni vijana wa Afrika.
Ndio maana kumbe Ndio maana kumbe mmemshawishi yule mtoto atume barua.
Sasa, kwani Dube ni kijana wa wapi? Yule ni kijana wa Afrika. Yaani kama kashindwa pale kupata raha, anatafuta sehemu nyingine kwenda kupata raha. Sisi uwezo wa kumgomboa tunao, tukampeleka sehemu nyingine akaenda kupata furaha anakotakaye kwenda. Yaani hiyo ni kawaida yetu sisi. Tushafanya makubwa kwenye mataifa yao huko, mataifa kibao huko, tunaenda tunawachukua watu, bwana bwana tuna furaha hapa, wazungu wamevamia hii nchi. Wewe waulize wa South Africa kuhusu Yanga Afrika watakwambia. Muulize Mandela. Sema ndio hivyo bwana, katangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu anani. Yaani Mandela ndo anaelewa kila kitu kuhusiana na Young Africans, lakini wa South wana historia hiyo kwamba kama hawana furaha wa South Africa walikuwa hawana furaha. Sawa? Wakasema wanahitaji kwenda yani wanahitaji uhuru wao. Sisi Young Africans tukaingia pale. Tukawagomboa wale wa South kutoka kwa wazungu.
Si umenielewa? Tukawasaidia wale wakapata uhuru wao.
Yote ya Yanga.
Hawa wa Malawi hawa. Usione Yanga imealikwa kwenye sherehe za uhuru wa Malawi. Ile ikuja bure ile, brother. Sherehe za uhuru wa Malawi, wa Malawi wanajua namna ambavyo Young Africans tumewagomboa kutoka kwenye utumwa ule, ukoloni ule. Tukasema bwana, hawa inabidi tuwagomboe wapate furaha. Wa Malawi leo hawana furaha. Hawajatualika Yanga kwenye sherehe za uhuru. Mbona hawajaalikwa Madunduka?
Kwa hiyo kutokana na historia hiyo mmeamua muungane kwa Prince Dube.
Yaani sisi mashabiki kwa umoja wetu, na sasa hivi tuko kwenye nusu mlingoti ya bendera kwa sababu ya mazishi ya Mwinyi. Yule bwana mdogo kama hana furaha, sisi kama mashabiki wengine ambao tutakuwa na 200 300 kumchangia bwana mdogo afikishe milioni 700, uwezo huo tunao, kwa sababu hata juzi bado kidogo tuwagomboe Madunduka baada ya kununuliwa na tajiri yao. Simesikia kama walinunuliwa. Yani wamenunuliwa, ile timu nzima imenunuliwa. Hasa kuna ndugu zetu pale kina Kisugu, sio kina Mzaramo, sio kina nani. Yani wale tumewaambia kama wanataka tuwagomboe na wao, sisi uwezo huo tunao, tunamrudishia yule maki yule kasema milioni kanunua bilioni ngapi? 50 na ngapi? 51 kwa miaka 5 iliyopita, na bado hiyo ni milele. Kwa hiyo tunataka tugawanye bilioni 51 kwa kila siku atakuwa shilingi ngapi? Inawezekana ikawa kama bukubuku au 200, 200, 500, 500. Hata tukamgomboa labda Kisugu kwa 500 labda, au tukamgomboa Mzaramo. Yaani hilo linawezekana. Sisi ni Yanga na ni wajeuri kweli kweli kwenye mambo yetu.
Wewe unafikiri hili swala la Prince Dube ungetamani liisheishe vipi? Kwa sababu kule wanataka mzigo ujue. Na Prince Dube
Yaani ili kuisha lazima liishe, kwa sababu kawarudishia nyumba, kambini haendi, mazoezini haendi, mechi ya chezi, ndo kashasema hataki, ajisikii kucheza na wao kuchezea timu yao. Sasa utamlazimisha mtu kama huyo, inabidi wewe umwache. Yaani ni kama mke akakwambia bwana, mimi nataka niondoke, sio nataka, kashaondoka nyumbani kwako. Maanake unajua kuna nataka na kaondoka kabisa. Sasa kama mke kaondoka nyumbani kwako na anakwambia mimi bwana, mimi na wewe bwana hatuwezi kwenda pamoja, wewe kinachofuatia ni kuandika talaka. Wale wamwandikie barua yule bwana mdogo aondoke zake, kama anarudi kwao, manake yule kwao ni Zimbabwe, sio Tanzania. Kama anarudi kwao, kama anaamua kuishi kwenye nchi yoyote ambayo kibali kinamruhusu kuishi, ataendelea kuishi kwenye nchi yoyote.
Ikitokea mnataka kumpokea, mtampokea?
Wapi?
Hapa Jangwani.
Asi hapa hajawahi kukataliwa mchezaji wa aina yoyote. Kama tumewapokea kina David Molinga Falcao, nini kuhusu Prince Mpumelelo Dube? Tumepokea hapa Jonas Gerard Mkude Nungunungu Master. Ah, brother.
Maandalizi ya Prince Dube yameshaanza. Kichwani naona kuna upala huko.
Kama tunafanana hivi. Kama nafanana na Mpumelelo.
Mbona kama unanipa jibu hivi kwamba mambo tayari ya moto?
Ah, sasa ile Mpumelelo Day unajua tunavaa nini? Tunavaa zile kofia za kifalme. Ah, Mpumelelo Dube.